Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na seneta wa Narok Mheshimiwa Ledama Olekina, ambaye imeweza kubainika kwamba kutokana na mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa la Kenya, endapo hayataweza kupata mafanikio aliyoweza kuyatarajia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kuahidi kwa wafuasi wake mrengo Azimio la Umoja, hivyo basi imeweza kubainika kwamba seneta huyo wa Narok Mheshimiwa Ledama Olekina huenda kaweza kulazimika kuondoka katika mrengo Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, hii ni sawia na kile ambacho baadhi ya viongozi wengine waliweza kukifanya baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kushindwa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na Nation zimeweza kueleza kuhusiana na hatua ambayo Mheshimiwa Ledama Olekina ambayo ataweza kuichukua, hatua ambayo itaweza kushangaza idadi kubwa ya wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, we mtizamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi atakaoweza kuuchukua Mheshimiwa Ledama Olekina baada ya kukamilika katika mazungumzo haya ya pande mbili?